Jeshi la Polisi mkoa wa Manyara kwa kushirikiana na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka tumefanikiwa kupata ushindi mahakamani wa kesi 9 zinazohusiana na ukatili wa kijinsia na watoto. Mafanikio haya ni kwa kipindi cha kuanzia Januari hadi Februari mwaka 2023, ambapo watuhumiwa au washtakiwa 9 wamehukumiwa kwa makosa mbalimbali. Kwamba Richard Martin huyo alihukumiwa kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa la kumbaka mtoto mwenye umri wa miaka 11. Samuel Sylvester huyo alihukumiwa kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa la kubaka mtoto mwenye umri wa miaka 16. Fadhili Saidi huyu amehukumiwa kifungo cha maisha jela kwa kosa la kumlawiti mtoto, huyu mtoto wa kiume ana umri wa miaka 4. Francis Godwin huyu amehukumiwa kifungo cha nje miezi 6 kwa kosa la kumshambulia mke wake. Samuel Lulu amehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa la kumbaka mtoto mwenye umri wa miaka 13. Emmanuel Male amehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa la kumpa mimba mwanafunzi mwenye umri wa miaka 17. Yusufu Ramadhani huyo amehukumiwa miaka 20 jela kwa kosa la shambulio la kingono kwa mtoto mwenye umri wa miaka 4. Yusufu Fadhili huyu amehukumiwa miaka 5 jela kwa kosa la shambulio kwa kijana wa umri wa miaka 7. Hili ni shambulio la kudhuru mwili. Lakini Isa Daniel huyo ana miaka 2 amehukumiwa kifungo, ana miaka Isa Daniel ana miaka 24 amehukumiwa jela miaka 2 kwa kosa la kujeruhi. Amemjeruhi mwanamke. Huyu mwanamke ana umri wa miaka 31. Kwa hiyo amehukumiwa jela miaka 2. Jeshi la Polisi mkoa wa Manyara natoa shukrani kwa wananchi kwa kufika kutoa ushahidi na kufanikisha ushindi wa kesi hizi ambazo zinahusiana na ukatili wa kijinsia na watoto. Aidha, mafanikio haya vile vile yanatokana na utendaji unaozingatia nidhamu, weledi na uadilifu. Ndio tumefanikiwa kupata ushindi wa namna hiyo. Nitoe wito kwa wananchi wa mkoa wa Manyara kwamba tuendelee na ushirikiano huo wa kufika kutoa ushahidi wa kesi mahakamani, kwa sababu bila kutoa ushahidi hatuwezi kushinda hizi kesi. Lakini nipende kuomba wadau mbalimbali kwamba hii vita ya ukatili wa kijinsia na watoto ni vita ya kwetu wote, sisi sote, jeshi la polisi pamoja na wadau mbalimbali, akiwemo viongozi wa dini, wazee wa kimila na taasisi mbalimbali za serikali na zisizo za serikali. Na niseme kwamba wananchi tuendelee kutoa taarifa za wahalifu na uhalifu huu wa ukatili wa kijinsia na watoto, kwa sababu uhalifu huu au ukatili huu unatia doa au unachafua taswira nzuri.